Taarifa nyingine ambayo tunayo kwenye headlines kwenye kesi za mahakamani kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, kutoka kwenye Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, ambapo kesi ya mauaji ya mwanafunzi wa shule ya Scolastika Humphrey Makundi imeendelea kunguruma katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi, huku baba wa marehemu akijibizana na mawakili wa upande wa utetezi kiasi cha kumwaga machozi wakati wa kutoa ushahidi wake. Kesi hiyo namba 48 ya mwaka 2018 inawakabili mlinzi wa shule hiyo ya Scolastika Hamisi Chacha, mmiliki wa shule hiyo Edward Shayo pamoja na mwalimu wa nidhamu Laban Nabiswa. Mbele ya Jaji Filmini Mtogolo, shahidi watatu kati ya 16 wa upande wa Jamhuri Jackson Makundi ambaye ni baba mzazi wa marehemu ameiambia mahakama hiyo kuwa mtoto wake alizikwa bila kutaarifiwa chochote, kisha akachukua hatua za kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Hisa na kuwa anaelewa chochote kuhusu kuzikwa kwa maiti hiyo licha ya kufunguliwa kwa jalada la kupotea kwa mtoto huyo. Aidha, shahidi ameendelea kuieleza mahakama kuwa baada ya mahakama kutoa kibali cha kufukua mwili wa marehemu aliweza kumtambua mwanaye kupitia jino la mtoto wake lililokuwa limepasuka pamoja na nguo alizokuwa amevaa, na kuongeza kuwa majibu ya vinasaba yani DNA yalibainisha wazi mwili uliofanyiwa uchunguzi ni wa Humphrey Makundi. Kwa upande wao, mawakili wa upande wa utetezi wamehoji kuhusu nyaraka yoyote ya kuthibitisha kuwa shahidi ndiye baba mzazi wa marehemu, wakitaka hati ya kifo na kibali cha kufukua maiti inayodhaniwa kuwa ni ya Humphrey Makundi, huku shahidi huyo akidai zitakapohitajika mahakamani hii hapo ataziwasilisha. Ikumbuke kuwa kesi hiyo imeanza kusikilizwa kwa mara ya kwanza Aprili 2 mwaka huu na itaendelea kusikilizwa kwa mfululizo mahakamani hapo. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com, tutakuwa tunakupa update ya kila kinachoendelea kwenye kesi hii. Mimi naitwa Godfrey Thomas.